Mwakilishi wodi wa Highrise ajipata taabani baada ya afisi ya kata kubomoa vyumba takriban 60 kwenye kijiji cha Dam. Wakazi wa eneo hilo na baadhi ya waathiriwa walishtumu afisi ya chifu kwa kuchukua hongo kisha kuwabomolea makao bila taarifa. Baadhi ya viongozi pia walishtumu hatua hiyo na kudokeza ya kwamba ni vita vya kisiasa.
Kwa majina naitwa Caroline Muga Osore. Mimi sikuwa na mahali pa kukaa. Mimi ni mjane, na nilivyopata hapa nikija nikijenga, nilijua nimepata usaidizi ambao nitafanyia biashara zangu, nikirudi kwangu nirudi salama. Lakini kufika kitu kama saa 12 nilisikia mayowe, mayowe ambayo singeweza kuvumilia, na nilikataza na wakakataa, hawakutaka kusikia maneno yangu. Sasa sijui niende wapi, sababu hii ni nchi yangu, ni right. Mtu upatiwa notice. Kama sina right hapa, nitajisaidia aje? Hii nchi ni yangu, mi si mgeni, mi si foreigner, mi ni Mkenya halisi. Mbona wananifanya kama mtu ambayo hana kwao? Niende wapi? Naomba serikali ikuje nisaidie, nionyeshe nitaishi wapi. Hakuna aliyenijibu, hata nimetaka kukanyagwa na maaskari wenyewe, hawataki kunielewa. Wanaokota okota manyumba zile zinawachiliwa, zile ambazo zina haki na zingine hazina haki. Ndio maana nadai haki yangu, labda sijui haki.
Kwa majina naitwa Miriam, mimi ni mkaaji wa Langata. Na leo asubuhi tumeshtukania tu serikali imeingilia na kanjo imekuja imetuharibia nyumba. Mimi yenyewe nilikuwa nafanya kibarua nikisave nikijua hiyo pesa nikajenga nyumba nitafanya nini? Nitaingia. Sasa mimi sina mahali pa kuenda. Mimi naomba tu MP tu aingilie kati akuja tuangalie. Si tunaumia kama serikali inatudhulumu hivi, tutaenda nchi gani ndio tujue tutapata usaidizi? Sakaja penye huko tuone huruma. Angalia mimi niko na watoto wawili. Nitaenda wapi? Sakaja, ndio ile nyumba yangu imebomolewa, nitaenda wapi? Mimi nakuomba tu na Jalango mkuje. Hatuna watu wengine wa kututetea, nyinyi ndio mkuje tu mtuangalie. Juu hatukupewa notice, nyumba zinabomolewa. Tumestukania tu asubuhi tunatolewa, manyumba zinabomolewa, tutaenda wapi?
Walioathirika hawakuwa wakazi tu, bali pia wajenzi na makanisa walionusurika kwenye ubomozi huo baada ya taharuki kutanda kati ya wakazi na maafisa walioshika doria shughuli hiyo ya ubomozi ikiendelea. Yaaminika kuwa baadhi ya watu waliobomolewa watasalia wakiishi kwenye kanisa moja eneo hilo.
Kwa majina mimi naitwa Fundi Martin, kazi yangu nafanyanga huku mtaa wa Kibera ndani. Kazi yetu ni kujenga jenga hizi manyumba. Na tukijenganga hizi manyumba huanga tumeongea na ofisi ya chief. Chief anakula ile yake, anaitisha, anapewa. Na wakati ambapo nyumba zinakuja kubomolewa, yeye mwenyewe angetufahamisha kama njana amepitia hii mtaa. Angetufahamisha kama manyumba zitakuja kubomolewa leo. Angalau hata tusiendelee kujenga, tuanze kubomoa kama ni njana. Ambapo wakati ilikuwa leo hao watu wa kubomoa wakati walipotufahamia, hata chifu mwenyewe hatukumuona, angekuja kututetea, na ni mahali ambapo yeye ashakula haki yake kama ushuru. Ndio alikuwa watu wanakulanga, na sikuona wakikuja kutetea wananchi. Ijapokuwa hatujui hizi manyumba zimebomolewa kwa sababu gani, juu ni manyumba moja kati ya zile manyumba ziko hii mtaa na zingine zimeachwa kama zimesimama. Hatujui sasa hizi tulikuwa tunajenga ndio mbaya ama ndio zilikuwa zimejengwa kwa kiwanja tu ya serikali. Juu hata zingine manyumba zimesimama huku kando hazijabomolewa. Zenye na ambapo zenye zilikuwa tunajenga ndizo zilibomolewa. Na zenye zilikuwa na watu mpya mpya nazo hizo zikabomolewa. Sasa hatujui hizo ndio zilikuwa kwa makosa ama hao wengine ndio walikuwa wamelipa nyumba zikae zao zimesimama, hizi zetu zibomolewe.
Mimi ningependa tu kuomba serikali, maana kila mtu ako na haki yake. Ningependa tu kuomba ya kwamba tuingilie kati na wale pia ambao tumeathiriwa tusaidike. Kuna watu wanaomba hapa, kuna watu wanakuja wanasaidika hapa. Vijana wengi wanakuja ambao ni walevi wanaingia kwa hizo kanisa. So ningependa kuomba serikali ya kwamba, maana hao vijana wengi wao wamesaidika kupitia hizo kanisa. Walikuwa walevi, lakini wakati wanakuja pale kanisani wanaongeleshwa, wanahudumiwa, wanasaidika.
So tungependa pia tuangalie mambo kama hayo, kwamba japo tunafanya mambo hiyo, pia tuangalie ya kwamba kuna vijana ambao wanasaidika, kuna jamii ambazo zinasaidika, si wote wanaingia pale ya kwamba wanajiweza, kuna wale pia hawajiwezi.
Kwa majina ni Christopher Ngala. Nimekuwa hapa manyumba zikibomolewa. Na mimi sijafurahia juu pia mimi nafanyanga kazi hapo. Si mzuri yenyewe kitu yenye wamefanya hapo, unashika. Na kama ndio gava yenyewe tulichagua yenyewe tuongoze bana, wanatuangusha sana.
Kwa majina mimi ni Solo. Mimi ni fundi, najenganga hizi area, ndio mahali napatanga riziki yangu. Tumeunda nyumba mingi huku, hata zile tuliunda, hata hizi zingine tumeunda hapa Russia, tumekulia sana. Wakati tuko hapa, si tuko kazi, hata hawa vijana ni wenzangu, tumewapea kazi, ni mayuti wengi. So ukweli leo tumeharibiwa kazi juu hatutaenda nyumbani na unga kesho, hatujui ya kesho itakuwa aje. Hata hawa vijana walikuwa wameanza kazi, waliamka asubuhi wakaanza kazi kama kawaida vile wanafanyanga. So hii mambo imekuja kuwapata. Saa hii wanadai pesa yao juu walikuwa washaanza kazi.
Majina yangu naitwa Mboya. Mimi nimeathirika. Asubuhi nikiamuka, nilikuwa nikapatana na matingatinga ikuja kubomoa nyumba zangu. Na sikuwa nimepewa notice. Na hiyo nyumba ndio invest yangu ile nimekuwa nayo. Sikuwa na otherwise. Mimi ni mzee. Wangenipatia notice, ningetoa hata mabati, nitoa kila milango, nitoa kila kitu, lakini hiyo yote walikuwa yakanyanga yote. Kuna kitu imebaki.
So kwa majina najulikana kama Ulise, mimi ni baadhi ya viongozi ambao tuko area ya High-Rise Ward, na kwa leo, kwa swali yako, nafikiria maoni yangu naweza sema kile ambacho kimefanyika ambapo watu wamebomolewa manyumba, kwangu ni kitendo ambacho ni cha ukatili sana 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 sana, na kile kinaniuma zaidi ni kwamba wale wananchi ambao wako chini zaidi ndio wanazidi kuumizwa, na wale ambao wanaumiza ni viongozi ambao wako kwa viti za kiserikali. So hizi zote kwa kizungu naweza sema ni politically motivated issues, of which is very bad because as a leader in the same ward, I believe unafaa uite wale ambao wanahusika, uwaeke chini, usikie maoni yao. Lakini kuamkia kubomolea watu manyumba on political witch hunt is very bad. So hiyo kwangu naweza sema kama kiongozi ambaye alihusika, na ni ukweli kwamba alikuwa huku usiku yeye, usiku wa kuamkia leo, na akatembea tembea na watu, then kisha kuamkia asubuhi kunabomolewa. So tunajua kile kitu inaendelea hapa ni political witch hunt, because kama ni issue ya Nairobi Dam, Nairobi Dam iko na big fish ambao wameizingira kuanzia Sifa, zile nyumba ambazo ziko the other side ni mingi sana na ziko na wale mabwenyenye ambao wako kwa serikali. So iwapo wako na issue kuhusu the entire Nairobi Dam, sisi tunawaomba wakuje waweke watu chini na waanze na zile za wakubwa pia. Wasione wale watu wa chini wanaishi kwa nyumba za mawe na za mabati na matope ati hao ndio wanyonge. Ukweli ni kwamba hakuna wanyonge, sisi wote ni Wakenya, sisi wote ni walipa ushuru. Na kama serikali iko na nia yoyote, ni same na vile wao kuja anyway in Kibera wanasema wanataka kuweka barabara, watu husonga kwa hiari na barabara inawekwa. So hakuna vile mtu atakuja without any verbal communication ati msonge ama you are in a riparian land or anything, then unakuja na matingatinga kubomolea watu without any notice. That was very bad.